Yule. Fanya haraka haraka ili tusichelewe, muda umeenda sasa. Wacha waongee alafu uingie kwa nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninashukuru Mungu na maombi yenyu yenye mliombea.
Yako ni ushuhuda ama?
Nilienda kwa pastor ile wiki.
Ngoja. Yako ni ushuhuda.
Ni ushuhuda.
Ulienda kwa pastor?
Nilikuja tu kwako mchungaji.
Na mimi hata sikumbuki. Ehe.
Nikakwambia ile wiki, last week, hapa tu kwa kanisa ofisi.
Kwangu nyumbani. Kwa ofisi. Ehe.
Nikakuelezea msichana wangu hapo mwenye alipotea amemaliza miaka 10.
Eh.
Alafu kuna mwingine namba 5, bwana yake alisema baba yake anakuja kwangu ili tuongee kama wazazi, kwa sababu huyo msichana anaishi na yeye.
Eh. Ndio. Eh.
Walianialika tutakuja Saturday, walikuja jana.
Hallelujah.
Lakini mwovu shetani naye ni nani?
Eh.
Walikuja vizuri kutoka kwa boma, wakafika mlimani pale barabara inaenda Kabondo mahali tunaishi. Hapo gari ikaanguka na ng'ombe zote na mbuzi nao, lakini hakuna mtu mwenye aliumia. Na gari ilianguka ikaanguka ikafiringija, watu wakapiga nduru, hao watu wamekufa.
Eh.
Lakini Mungu aliwaokoa. Hakika mimi nilishukuru tu Mungu amenitendea makuu. Sijui ningeongea aje. Sasa kama mtu mwenye ajui kanisa, hakika hii kanisa mtu mwenye ameingia ashikilie tu hapa. Mungu amenitendea makuu. Watu wangu walifika vizuri, gari ilifunjika kila mahali, lakini tulitafuta.
Eh.
Nilituma mtoto kuja hapa kutafuta ule mwenye anatengeneza gari. Akakuja akatengeneza gari. Pesa yenye alikuwa amenibebea kuleta ya kufuata ng'ombe hiyo vile wanatoanga ilitengeneza gari. Na mimi nikashukuru Mungu kwa sababu watu wenye walikuja sasa ni wazima. Mimi pia nikabaki mzima.
Amina. Amina. Tupe Yesu makofi. Tushukuru Mungu na yeye. Amen.
Amen.
Afadhali uzima. Amen.
Amen.
Hata kama pesa ya kutengeneza ni ng'ombe imeenda ikarudisha kwa gari, lakini wao walibaki salama.
Amen.
Tunamshukuru Mungu.
Asubuhi nimepiga simu akaniambia wako salama salamia, hakuna mahali walisikia uchungu wote.
Ehe. Utukufu kwa Yesu.
Sasa wameenda kanisani pia.
Amen.
Asanteni.
Thank you. God bless you. Appreciate the Lord. Appreciate the Lord. Kama vile Bwana ametetea huyo na ametetea watu wake, Bwana akutetee na atetee watu wako. Ninaposema hivyo unapokea, hujui ni mtu wako gani atakayesafiri. Vile Mungu amemtetea, akutetee wewe na watu wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe Pastor.
Amen.
Mi yangu ni ushuhuda. Nakumbuka wakati ulikuwa kwa madhabahu kama hujaenda Nairobi, ukisema the door opens kwa madeni zilipwe, wagonjwa wapone.
Yes.
Pastor, mimi nashukuru Mungu, nilikuwa na deni, nilikuwa nimekaa nalo, lililipiwa lote na ninashukuru Mungu.
Deni lilikuwa la pesa ngapi?
12,000.
12,000 ilikuwa mlima kwake, amelipiwa yote katika jina la Yesu Kristo. Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Ndio yale maombi nikiomba hapa nawaambia pokeeni, msikatae. Nikisema nimeachilia hii, pokea. Nikisema nimevunja hii, pokea. Nimeharibu hii, chukua. Kwa sababu hayo maneno ndio Mungu ameweka ndani yangu siku hiyo kwa ajili yako. Amen. Haya, mwingine hapa alikuwa ni nani? Fanya haraka, kuna mtu hapa. Wameisha basi. Kuna mwingine pale. Pale. Haya, huyo naye anasemaje?
Bwana asifiwe.
Amina.
Shukuru Mungu. Nimekuja hapa Pastor. Nilikuwa najikanga mimba lakini
Hiyo microphone, hiyo microphone.
nilikuwa najikanga mimba lakini zinatokanga tu.
Aha.
Nikakuja hapa ukaniombea.
Yes.
Lakini Mungu amenitendea.
Aha.
Sasa niko na mtoto.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, tunaweza kusherehekea kitu ambacho sijaelewa vizuri. Kwa maana yake unasemaje? Hebu rudia, unasemaje?
Nimekuja hapa Pastor.
Ulikuja, ulikuwa unakuja unasema nini ilikuwa inafanyika?
Nimekuwa nashikanga mimba zilikuwa zimeshatoka 4.
Ukishika sinatoka.
Yes.
Ulikuja aiza.
Aha.
Sasa nikakuja hapa. Nilikuwa na mimba ya miezi ilikuwa 6.
Aha.
Nikakuelezea shida yangu kwa hospitali, nilikuwa nimwambia niko na uvimbo saidi ya kubeba mtoto, iwezi kubeba mtoto.
Ndio.
Nikakueleza nilikuwa nasikia hapa chini ya tumbo, mgongo, ukaniombea. Sasa saa hii niko na mtoto, hata nimeleta mtoto aombee.
Vigelegele! Vigelegele jamani. Alikuwa anashika mimba inatoka. Ya pili akashika ikatoka. Ya tatu akashika ikatoka. Ya nne akashika akasema hapana, wacha nikimbia madhabahu ya New Life pale Bumala, huyu anaweza nisaidia. Tukaomba na yeye, anasema saa hii akabeba akazaa na amelete mtoto, hata tumwombee. Leta mtoto tumwangalie hapa. Kama jirani yako asherekei, ndio wachawi, ndio wale ambao walitaka mimba itoke. Kuja, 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 leta mtoto hapa. Vigelegele, vigelegele. Hey, my God is good. Oh.
My God is good. Oh.
Hey, your God is good. Oh.
Your God is good. Oh.
Hey, my God is good. Oh. Hey, your God is good. Oh. Hey, our God is good. Oh. Everything double, double. Everything double, double. You are God double, double. You are son double, double. Wote ambao wazazi wenu au wanadamu walipanga mtoke na hamkutoka na mkatokea duniani kama vile huyo ametokea. Walipanga atokee lakini hakutoka. Wa kwanza alitoka, wa pili akatoka, wa tatu wakapata njia yao, ya nne wakapata kufanikiwa, wa tano namba ya neema ikakuja, tukazuia hiyo namba. Double grace, double grace, double grace upon this child in the name of Jesus. Amewekwa mbele zake Bwana, amefanyika silaha ya vita, anakuwa nyota katika maisha huyu mama na hii familia. Nimembariki mtoto huyu, wale waliopanga kumwondoa wataweza. Atapasio mipango ya Mungu na atafanikiwa. Milango ya baraka itafunguka kwake. In the name of the Father, the Son and the Holy Ghost, I decree. Maadui zake hawatashindwa. I bless the child in the name of Jesus. Vigelegele.